Wachawi wakitaka kumfunga mtu wanamfunga katika hayo maeneo matatu. Wakitaka kukufunga ili usiolewe, wanakufunga hayo maeneo matatu. Wakitaka kufunga ili usifanikiwe kupitia kazini au kwenye biashara, watakufunga hayo maeneo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanafunga sana sura ili usiweze kufanikiwa, na wakishakufunga sura ili usifanikiwe, utajikuta kila sehemu unakoenda upate kibali, kila unachokifanya kwako ufanikiwe, kila biashara kwako inakatika. Kwani kwa sababu imefunga sura yako. Sura ina siri kubwa sana. Watu wengi nimeombewa hapa, wengi ni mashahidi. Utasikia na maombi ya mtu, pepo linainuka. Sasa tulimpaka kinyesi usoni, asiolewe, asifanikiwe. Wenzake kutazama katika hali ya kimwili, huna kinyesi usoni. Bwana Yesu. Lakini katika ulimwengu wao wamekupaka kinyesi, na wamekupa mikosi, wamekupa nuksi. Na ndio wasema kila sehemu nakataliwa tu. Watu wengi mnaotembea leo kataliwa, umefungwa kwenye sura. Watakuombea maeneo yote, lakini wasipojua siri ya kuikomboa sura, shida itakuwa pale pale. Kuna mmoja alikuwa anaombea hapa, mlisikia akasema tumemvisha ngozi ya chui, ngozi ya chui. Kumbuka chui ni mnyama mkali. Bwana Yesu. Maana popote unapokwenda watu watakukimbia. Chui akutokea hapa, yaani chui ghafla atokea hapo, huyu chui wa ashuke hapa. Nakwambia dirisha itakuwa kubwa hiyo. Watu mtatokea dirishani kwenye nyavu, mtapita. Bwana Yesu. Sababu ni mnyama ambaye ni mkali. Na kwa sababu hiyo popote ambapo unakwenda utakuta watu wameanza kukukimbia. Unapata rafiki mzuri, baada ya muda na kukimbia. Unaingia kwenye mahusiano, baada ya muda na kukimbia. Sababu haieleweki. Kwa sababu ya sura walichokiweka kwenye sura. Mwingine walimvisha sura ya paka. Sura ya paka. Na kumbuka paka zinatumiwa sana na wachawi. Si ndio? Paka, sema paka. Zinatumiwa sana na wachawi. Kinachotokea ukivishwa roho ya paka, unakuwa unatembea na roho ya uchawi. Yaani dada sura yake kama mchawi mchawi hivi. Utasikia kama Mnigeria Nigeria hivi. Sasa siku hizi kama Mnigeria Nigeria hivi. Na kama mchawi mchawi hivi. Kumbe sio mchawi, ila ulichovishwa kwenye sura.